Chanjo milioni 2 za Pfizer kutoka Marekani. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa chanjo hizo zitasaidia vita dhidi ya Corona, huku nchi ya China ikichanja watu bilioni 1 kwa sasa, ikifikia asilimia 71 ya watu waliochanjwa. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 551 kutoka kwa sampuli 7,955 kwa saa 24. Irene Mwangi na taarifa zaidi.
Nchi ya Kenya imerekodi visa 511 vya Corona. Kati ya hao 250 ni wanaume huku 251 ni wanawake. Hata hivyo, watu 273 wamepona chini ya saa 24 huku wengine 12 wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 137, kaunti ya Nakuru ikifuata na wagonjwa 40, kaunti ya Nyandarua ikiwa na watu 36, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 35 na hatimaye kaunti ya Kisii ikiwa na watu 21. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 4.2, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 3 na chanjo ya pili ikifikia chanjo milioni 1. Wizara ya Afya inaendelea kuomba Wakenya waendelee kupokea chanjo zote za Corona ili kusaidia katika vita dhidi ya Corona. Huku haya yakijiri, Kenya leo inatarajia chanjo milioni 2 za Pfizer Jabs kutoka Marekani. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa chanjo hizo zitasaidia sana vita dhidi ya virusi vya Corona, huku nchi ya China ikichanja watu bilioni 1 kwa sasa, ikifikia asilimia 71 kwa watu waliochanjwa. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeomba Wakenya waendelee kuchanjwa chanjo za Corona ili kuimarisha afya zao na kusaidia katika vita dhidi ya Corona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.